Mambo vipi? Ndugu mtazamaji, kwa majina anaitwa Leonard Kibuti. Leo bana Taz TV tumekuja nyumbani kwa Taz Genius Investment hapa kwa ajili ya kubadilishana story, kubadilishana baadhi ya vitu sawa, wanajamii huko wanataka kufahamu. Umeona leo mada ya leo wana tazungumza na Taz mwenyewe kuhusu mambo ya uzazi. Bila shaka sasa hivi kumekuwa na changamoto, watu wanalalamika huko, bwana mimi ni hivi na hivi nini. Sasa kutokana na maoni na mapendekezo ya watu na wateja mbalimbali, imebidi leo tumfate Bwana Taz mwenyewe na aweze kutusaidia. Sawa. Mambo vipi kaka?
Bana poa,
Shwari kabisa.
kwema.
Kwanza kabisa nianze kwa kupa pole na kazi ngumu na nzuri ambayo unaendelea kuifanya kusaidia watu.
Mimi nashukuru.
Sawa. Mwanzo kabisa ningependa tu Watanzania lakini pia watu wote kwa ujumla wanataka kufahamu sasa hivi kumekuwa na changamoto, wamama wengi, wanawake wengi wanakuwa na shida ya uzazi. Umeona? Na bila shaka hapa wewe unapokea changamoto sana hizo nyingi, si ndio?
Ni kweli.
Sawa. Kwa sasa unawasaidia vipi wanawake wenye shida ya uzazi? Mtu unakuta ni mzima mzima kabisa, Mwenyezi Mungu amemuumba vizuri, lakini mambo ya kidunia anakuwa na changamoto ya uzazi.
Kuhusu uzazi una sekta nyingi aisee. Unajua ukiongea kuhusu uzazi ni sasa unaweza ukamwambia mtu mwingine ukimwambia bana kuna uchawi ajui, lakini likimpata jambo ndo anaamini kuna uchawi. Sasa kuna vifungo, kuna mirija, kuna masindano, kuna vidonge, kuna vyakula. Hii yote huwa inachangia wamama kutopata uzazi au mishipa au misuli yao kuziba, na ndio maana unakuta wamama wengi unasikia ana uvimbe. Na uvimbe ni nini? Ukija kuangalia background ya maisha yake inasababisha awe na uvimbe. Hata pia kurogwa uvimbe ipo, mtu anakusukumizia, ukienda unaonekana uvimbe, unafanyiwa operation, kumbe ndio unajiumiza. Hayo mambo yapo katika hii dunia.
Sawa kabisa. Dokta mtaalamu wetu hapa amesema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza akapelekea mwanamke apate changamoto ya uzazi. Na hapa kama nilivyosema mwanzoni, tupo hapa kwa ajili ya lengo ya kujadiliana na kupata sasa yeye anawasaidia vipi wanawake wanaomkuta kwa changamoto kama hiyo. Sawa kaka, maelezo yako yapo vizuri, lakini sasa Watanzania watu wanataka kufahamu unawasaidia vipi watu kama hao.
Sasa ukija kwenye kusaidia, nitaangalia hilo tatizo wewe linakupata kwa njia gani, njia ya kihospitali au ya Kiswahili. Kama ni njia ya kihospitali, zipo dawa ambazo ni konki utapewa, zitakusaidia, lakini kama ni Kiswahili, tutadili Kiswahili Swahili kwa sababu sisi wenyewe ni Waswahili.
Bwana, ndugu mtazamaji, dokta wetu bwana huyu hana mbambamba, anaelezea vitu scientifically au Waswahili wanasema kwa kisayansi, lakini pia kwa kiutamaduni zaidi. Bwana Taz, swali lingine ambalo ningependa kukuuliza saizi na watu waweze kujifunza na kuelewa ni kwamba tumeshazungumzia swala la wanawake, lakini pia sasa hivi kuna tatizo la nguvu za kiume. Bwana, maisha yanavyoendelea, wanaume wengi nguvu za kiume zinapungua. Hivyo hivyo pia inaweza ikaendana mazingira yake kama wanawake jinsi wanavyopata. Hili swala la nguvu za kiume, bila shaka unapokea wateja wengi.
Sana.
Anapokea wateja wengi sana wa nguvu za kiume. Wanaume wanakuja wanalialia, wanajieleza bana ni hivi na hivi, lakini dokta anawasaidia. Unawasaidia vipi hawa watu?
Nguvu za kiume inategemea sasa. Nguvu za kiume wewe ulipata tatizo hilo kivipi? Kuna mwingine alipiga masturbation, kuna mwingine vyakula vinamsababishia matatizo hayo, kuna mwingine mawazo.
Njia ziko nyingi, hata kufungwa. Unajua sometimes unaweza ukamwacha mwanamke, kumbe yule mwanamke anataka kukomoe, akakufunga. Yani vitu ujue viko perfect kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikasema toka mwanzo, mtu anavyokuja kwa sala ya kihospitali, ni mimi sitoi dawa za kihospitali, nitakupa dawa za miti, swala lako litaondoka. Lakini kama ni la Kiswahili, tutalitibu Kiswahili, maana mimi mwenyewe ni Mswahili originali. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vipo.
Bwana, ndugu mtazamaji, tunaendelea kujifunza na kusikia vitu vingi sana vya kitaalamu ambavyo dokta anaendelea kutufundisha. Of course, na kabisa inavyoonekana bana, dokta wetu amebobea na ni mzoefu wa kazi, kwa sababu yeye anasema kwamba kuna magonjwa mengine mtu anakuja anaangaliwa, akishaangaliwa inaonekana kwamba huyu mtu ana shida ya Kiswahili, ambayo ndo tunasema mfano unaweza ukawa umechezewa, au labda mtu anakuja pale mteja kisha anaangaliwa, we bana, ili swala lako ni la kihospitali. Kwa yeye anahusiana na vitu vyote hapa. Asante sana dokta. Lakini pia kitu kingine nilikuwa nataka tuzungumze uweze kuwafundisha Watanzania. Tanzania, unajua sasa hivi vyakula vya kizungu vimekuwa ni vingi sana.
Vyakula vya kizungu ni vingi, lakini mimi nilikuwa na shauri. Sasa hivi asilimia kubwa vyakula bana utavikwepa hivi, lakini utaenda kuna kitu kimetengenezwa, hata mafuta tunaotumia. Mimi cha msingi nilikuwa napenda Watanzania au wote kwa jumla, kama unaweza kula vyakula ujue mbadala mazoezi gani yanatoa sumu mwilini, au unajua dawa gani utakula, lakini baada ya muda fulani kuna dawa ambazo unatumia zinatoa sumu mwilini. Ni kama filter ya gari au ni kama oili, wewe huwezi kuweka tu sumu kila siku. Ndio maana vijana wanakufa mapema, hawajui kumaintain miili yao kwa sababu ya sumu nyingi hazina pa kutokea.
Sawa kabisa, sawa kabisa kaka. Lakini watu pia wanataka kujua, kujifunza. Kuna video ambazo umekuwa unaziachia mtandaoni TikTok na mitandao mingine kuhusu jinsi gani unaweza ukamsaidia mtu mwenye nguvu za kiume. Lakini pia nimeona kwamba na hii inaweza ikawa ni njia watu kujifunza, wakusikia sasa live unasema, mfano mtu mwenye shida ya nguvu za kiume, mwanaume, unamsaidia vipi?
Yaani mimi mpaka ninafikia kuonyesha dawa au naongea dawa, mimi kichwa changu kinajua dawa nyingi sana. Ndio maana siforce mtu uje nikutibie au uende kutibiwa, na kufundisha dawa unatumia unapata matokeo. Kwa hiyo kwa wale ambao wana matatizo ya nguvu za kiume, mimi nawapa ushauri hawa wanaofundisha hii dawa wakajifunze, wapende sana tangawizi. Yaani uchemshe tangawizi, ukijijua wewe ni mwanaume, jitahidi hata kwa siku umekunywa kikombe cha tangawizi kama una shida ya nguvu za kiume, kwa sababu tangawizi automatically inatoa sumu. Na kwa nini unakuwa una nguvu za kiume? Ni moja kwa moja mirija inakuwa imeziba au una sumu mwilini ambazo zinakuletea shida. Unanielewa? Wewe hapo hujalogwa, automatically una matatizo yako. Ila tangawizi, ile ndimu na mdalasini ukivichanganya kila siku ukawa unakunywa kikombe kimoja, nguvu za kiume wewe lazima uwe nazo. Au basi kama wewe una matatizo au una mawazo, unakaa nyumba ya kupanga, una watoto 7, sawa, nguvu za kiume unazipata wapi? Asanteni jamani.